Kile kitu ambacho mimi nataka kukifanya, hata awe babangu mzazi. Mfano, si nikuulize wewe, nikuulize wewe, nikuulize wewe.
Wanasema kumsikilizi baba yake. Niulize. Niulize.
Haya, wewe babako ana hela?
Ana.
Babako ana hela?
Yaani anazo kwa kiwango chake.
Aha, wewe unatamani kuwa na hela kama za babako?
Zaidi ya
Unatamani kuwa na zaidi kama ya za babako. Sasa hutakiwi kumsikiliza babako, unatakiwa usikilize watu ambao tayari wako pale ambapo wewe unatamani kufika. Mi babu yangu alishafika, alikuwa na maisha kipindi ambacho mimi sijazaliwa. Umenielewa? Waliokuja kuharibu mali za babu yangu ni wazazi wangu ambao walikataa mila na tamaduni na desturi za kwetu, mali za babu zikapotea. Umenielewa? Kwa hiyo wazazi wetu ndio ambao walitufanya sisi kuwa maskini, kwa sababu wakaacha mila na desturi na tamaduni za kwetu sisi kwenye ukoo wetu na kabila letu. Wamefuata mambo yao wao ambayo waliambiwa na watu wengine kwamba ndio yanafaa. Sisi tukawa maskini. Umenielewa? Mimi nimeishi kwenye maisha ya kimaskini. Tunaelewana sijui?
Na unaamini kwamba umeishi hayo maisha kwa sababu ya baba yako?
Kwa sababu angefuata ya baba ningeishi kinani, angefuata ya babu ningeishi kitajiri kabisa.